Mtazamaji wa Uhondo Online TV, karibu katika kipindi chetu cha The High Table. Ni tutakutana na viongozi mbalimbali wa kisiasa, lakini pia waheshimiwa wabunge, mawaziri, lakini pia na viongozi wa taasisi mbalimbali za umma, lakini pia na ambazo ni za binafsi. Lengo ni hilo hilo moja, kuzungumza nao namna ambavyo wanaongoza maeneo yao. Na leo tupo na katibu tawala wa mkoa wa Dodoma, Mheshimiwa Kaspar Mmuya. Karibu sana Uhondo TV.
Asante sana mtangazaji wa Uhondo TV.
Yeah.
Nashukuru sana.
Kwanza nikupe pole, lakini pia hongera kwa mchaka mchaka wa kuhakikisha kama Dodoma inakaa kwenye mstari sahihi katika masuala zima ya kimaendeleo. Pole sana, lakini pia hongera sana.
Asante sana, kazi iendelee.
Yeah. Yeah. Lengo la kuita hapo ofisini ama hapa kwenye kipindi cha The High Table, Mheshimiwa Rasi, ni kwamba wewe ndiye rais au ndiye bosi mkuu wa watumishi wa umma katika mkoa wa Dodoma, kwa maana ya katibu tawala. Maana yake kama wewe ndiye msimamizi wa watumishi wote. Lakini pia una uzoefu hali ya juu sana. Watu wote wanajua ulikuwa naibu katibu mkuu wizara, amini ofisi ya waziri mkuu, lakini pia umekuwa katibu mkuu wizara ya mambo ya ndani ya nchi. Kwa maana kwa upande wa utendaji na utumishi wa umma una uzoefu sana. Lakini hapa Dodoma, makao makuu ya nchi. Kwanza ulipokuja Dodoma hapa, kuna changamoto yoyote ambayo ulikutana nayo kuhusu watumishi wa umma mkoa wa Dodoma? Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza ninashukuru kwa kufahamu kuwa hapa ni makao makuu ya nchi, jiji la Dodoma, ambapo kuna shughuli nyingi za kiserikali zinafanyika mkoa wetu wa Dodoma. Kwa hiyo tuna mipango mingi ya maendeleo kama mkoa, kwa sababu mkoa wetu unatakiwa uwe wa mfano na kuifaharisha nchi yetu hii kwa kuonyesha utofauti wa maendeleo katika nchi yetu kupitia mkoa wa Dodoma. Lakini vinginevyo ni kweli ulivyosema kuwa mimi ndio kiongozi ambaye ninamwakilisha mwajiri mkuu wa serikali katika ngazi ya mkoa. Kisheria tunamwakilisha Mheshimiwa Rais ambaye kupitia ofisi yake ya utumishi ndiyo tumegatuliwa madaraka ya kusimamia utumishi wa umma katika ngazi ya mkoa. Kimsingi sijapata changamoto kubwa ya kusema inaturudisha nyuma katika kutekeleza wajibu wetu. Hapana. Sana sana tu kuwa tunahitaji kuendeleza kuwa na ushirikiano mkubwa sana kati ya watumishi walio ofisi ya mkuu wa mkoa na watumishi waliokuwa kwenye ofisi zingine zozote zilizopo mkoa wa Dodoma. Ninaeleza hivi kwa sababu ofisi ya mkuu wa mkoa ina jukumu kwanza kuratibu shughuli zote za maendeleo ndani ya mkoa. Ndiyo tuna jukumu kubwa la kusimamia usalama wa nchi, lakini kuna shughuli za maendeleo ambazo zinafanywa na wadau mbalimbali wanaofanya kazi katika mkoa wa Dodoma, ikiwemo taasisi zote ambazo za kisekta zinazoripoti katika wizara zao. Lakini sisi kama mkoa, ofisi yoyote ambayo ni taasisi ambayo ndani ya mkoa, sisi tuna jukumu ya kuratibu. Kwa hiyo changamoto iliyokuwepo ni kujenga uelewa wa pamoja. Kujenga uelewa wa pamoja kwa sababu serikali yetu bila kujali unafanyia sekta gani, wote tunajenga nchi moja kwa maendeleo yote kwa pamoja. Hivyo changamoto iliyokuwepo sasa ni ile kuwa watumishi wote kuwaweka pamoja, wakiwa wanaelewa kuwa mtu anayefanya kazi TANESCO ujue anamtegemea Wizara ya Maji, maji anamtegemea ujenzi, ujenzi anamtegemea nani. Kwa hiyo wote manake tuwe na connected thinking, yani dhana ile ya kuunganika au kuungana wakati tunafikiri kwa pamoja. Lakini kwa nature ya ofisi ya mkuu wa mkoa ni lazima tuwaratibu, maana yake kuwa hata utekelezaji wao wa majukumu yao ya kisekta inabidi sisi tuwaratibu ili mfanyakazi yoyote aliye kwenye sekta nyingine ajue anawajibika kufanya kazi kwa pamoja na mtu mwingine. Kwa lazima uratibu. Kwa hapo natumia maneno mawili ya kuwa connected thinking, tufikiri kwa pamoja, lakini pia tuwe coordinated execution, ile uratibu katika utendaji wa pamoja. Hiyo ndio changamoto ambayo ninaiona wakati mwingine watumishi wetu wanajisahau wakijua kuwa mimi ninatoka DUWASA, kwa hiyo simtegemei mtu wa umeme.
Yeah.
Kumbe wakati mwingine umeme ukikatika, ujue DUWASA hawezi kupandisha maji na kugawa, na hatima yake unaleta changamoto kwa wananchi wetu.
Okay, ni kweli.
Sasa sisi kama ofisi ya mkuu wa mkoa tuna jukumu la kutoa huduma bora Watanzania wote wanaishi mkoa wa Dodoma. Hiyo ndio jukumu la watu wote. Kwa hiyo mtu yoyote yule anayehusika na kutoa huduma bora, anayehusika kutoa huduma kwa wananchi wa Dodoma, sisi huyo ni mdau wetu wa muhimu.
Ndio. Huyo.
Ndiyo maana tuna vikao vya kimkakati kila robo mwaka, wakuu wa taasisi kila robo ya mwaka, wakuu wa taasisi wote tunakutana.
Okay.
Lakini sio kila robo tu, pale tu mkuu wa mkoa anavyoona kuna hitaji la kukutana na wadau wao tunawaita.
Yes.
Lengo ni nini? Kuwa tuwe na kufikiri kwa pamoja na tutende kwa pamoja.
Yes.
La pili, spidi ya utendaji ni lazima ifanane na matakwa ya mkoa wa Dodoma. Mkoa wa Dodoma ni mkoa mmojawapo ambao unakuwa kimaendeleo sana kuliko mkoa mwingine wowote.
Okay.
Kwanza ni kwa sababu ya nature na sifa ya mkoa wa Dodoma. Kwanza ni makao makuu ya nchi hii, lakini pia tunapokea wageni wengi ambao wanakuja mkoa wa Dodoma. Nikikwambia wageni wengi namaanisha hivi kwa sensa ya mwaka 2022 iliyozinduliwa Mheshimiwa Rais mwezi wa 10 tarehe 27, Dodoma hapa tulikuwa 3,085,624.
Sasa data za kutosha kichwani.
Sasa hiyo takwimu ukiangalia mpaka ukilinganisha na sensa ya mwaka 2012 tuliongezeka kwa 1,800,000.
Yes. Yeah.
Hilo ongezeko ukiliangalia ni kubwa mno.
Okay, ni kweli.
Na ukiangalia sasa growth rate, yani huo ukuaji wa idadi ya watu, tunaongezeka kwa asilimia 3.9. Kwa unajikuta sasa hivi tupo takriban kama milioni 3.34 hivi. Sasa hiyo inakuambia nini? Kuwa Dodoma lazima ijitayarishe kuwabeba wananchi wengi wanaokuja kuishi na kufanya kazi Dodoma.
Okay.
Lingine ninakuambia kuwa Dodoma inakuwa, angalia wageni tunaowapokea siku zote hapa. Sasa hivi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa uwepo wa SGR. SGR sasa hivi treni ya mwendo kasi inakuja mara 4 kwa siku.
Okay. Oh.
Mara 4 kwa siku.
All right.
Kuna treni ya saa 11, kuna treni ile ya saa 8, nyingine ya saa 10 na nyingine ya saa 12. Utajikuta tatu zinabeba watu wasiopungua 900. Lakini moja inabeba watu 500 karibu na 70 na kitu hivi. Kwa hiyo ukijikuta tuna watu zaidi ya 3,000 na wanaondoka na wanakuja.
Okay.
Sasa je, wanebaki ni wangapi?
Pia ni kweli.
Unaona, hao wote hao wanahitaji huduma hapa Dodoma. Sasa sisi tunasema twende kwa spidi kwa sababu tunahitaji tuwahudumie katika mahitaji yao ya usafiri, tunahitaji tuwahudumie katika malazi, tunahitaji tuwahudumie kuhusu chakula, tunahitaji kuhudumia upatikanaji wa maji na vitu vingine vyote ambavyo tunavihitaji. Hivi vyote hivi vinazungumzia mzunguko wa fedha, lakini wanahitaji huduma bora. Ndiyo maana kwa ofisi ya mkuu wa mkoa moto wake ni kutoa huduma bora kwa wakazi wa Dodoma. Kwa hiyo changamoto iliyokuwepo ni kupishana katika hiyo spidi.
Okay.
Utamkuta kuwa mwingine hajajitayarisha, unaona, mwingine amejitayarisha lakini sio kwa pesi ile ya uelewa wa pamoja. Kwa hiyo lazima na tunakaa kwenye vikao tunaambiana, jamani, usimkwaze mwenzako wakati anatoa huduma bora kwa spidi ile, na wewe endelea nayo. Kwa hiyo hilo ndio ambalo tunalizungumza nao. Kwa mfano kama sasa hivi tunazungumzia upatikanaji wa maji. Dodoma kulikuwa kuna changamoto ya maji kwa sababu ndio mpaka sasa hivi kuna maeneo yako tayari yana changamoto ya maji.
Nadhani mpaka sasa kuna baadhi ya maeneo nadhani bado. Yes. Yes.
Sasa hivi kwa mfano hapa mjini tuna upatikanaji wa maji kama asilimia 52 sasa hivi kwa mjini hapa, lakini tunategemea tufike asilimia 85. Lakini upatikanaji huu wa maji ni changamoto zake kwa sababu kuwa miundo mbinu ya mwanzo ilikuwa inaweza kukidhi idadi ya watu waliokuwepo kipindi kile.
Yes.
Kwa hiyo ongezeko la watu kwa wingi ndio imepelekea huu upatikanaji wa maji ni changamoto. Ninapozungumzia upatikanaji wa maji ni tofauti na uwepo wa maji.
Ah, okay.
Sisi tuna maji ya kutosha sasa hivi. Ukienda kule Mzuguni tuna visima ambavyo vimechimbwa, tuna maji mengi. Ila kuwa miundombinu ya kutoa maji kule kuyapeleka huko ndio kuna changamoto ya mifumo ya zamani inahitajika kutolewa. Ndio sasa tunazungumza ile, ndio sema kuwa tufanye kazi kwa pamoja, tufikiri kwa pamoja.
Okay, sawa. Okay. Okay.
Tunazungumza na wizara ya kisekta ili iweze kutupatia fedha ili tuweze kufumua baadhi ya miundombinu ya maji, tuweze kusupply maji kwa watu wote. Hayo yote hayo ninaeleza kwa sababu ya ukuaji wa jiji la Dodoma.
La Dodoma ndio.
Kwa hiyo changamoto kubwa nilizoziona mimi ni hizo. Lakini la msingi la kujivunia, ujue Kuongezeka kwa watu Dodoma kumeleta changamoto nyingi za kutaka watu kubadilika.
Ehe. Ndio. Okay.
Kwa hiyo mila na desturi za Dodoma sasa hivi sio zile za zamani sasa hivi. Kuwa watu wako busy, wameleta chachu za maendeleo.
Kwamba wageni wanakuja na okay. Yeah, yes, kabisa.
Kwa utakuja ukuaji wa watu kufanya biashara nao ni mkubwa. Unaona, sasa tuna maduka mengi makubwa yanayouza biashara kwa jumla, rejareja. Mtu saizi hakuna haja ya kwenda Dar es Salaam kwa muda, bei za Dar es Salaam saizi zinalingana na hapa.
Ndio.
Ndiyo maana malengo ya mkuu wa mkoa ni kufanya jiji la Dodoma liwe logistic hub. Katika maana gani? Kuwa treni ilivyokuja hapa itabeba mizigo, itabeba bidhaa. Kuna airport inakuja itabeta watu, italeta ndio Msalato.
Pale Msalato. Yes.
Kwa hiyo bidhaa badala ya wewe kutoka Singida, kutoka wapi Kigoma, upite Dodoma uende Dar es Salaam, hapana.
Okay.
Utakuja unashuka Dodoma, unachukua mzigo wako hapa, unaondoka. Unaona, hiyo ndio ukuaji wa biashara ambao tunao. Hata maendeleo yake ya kusema kumbuka sasa majiji yale ambayo yamekuwa zamani huko tunaona kuna changamoto ya foleni. Dodoma hatuna foleni.
Okay.
Na tumejiandaa kwa ongezeko la watu pia, kwa sababu tumetengeneza barabara za mzunguko tatu, ya pembeni kabisa, ya katikati ndio ring roads.
Zile ring road zile maana yake. Yes.
Zile ring roads zile zitasaidia sana, lakini kuna upanuzi wa barabara zote kubwa zinazoingia na kutoka Dodoma.
Okay, yes.
Barabara kwa mfano kutoka Dar es Salaam, barabara tutakuwa tunatanua Iringa na kuendelea sehemu nyingine.
Kweli. Okay.
Yes.
Vipi kuna eneo kubwa ambalo nafikiri linalalamikiwa sana ni kwenye utumishi, hasa kwenye sekta ya afya.
Ndio.
Na hapa si Dodoma tu. Nadhani maeneo mengi sana. Sijajua kama umeshalifanyia uchunguzi jambo hili kwa watumishi wa afya, wale manesi na kadhalika, utoaji wa lugha zao kwa wagonjwa, kwa sababu ndio eneo lako la zaidi kuwasimamia, kwa kwamba mgonjwa, unajua mgonjwa akifika pale akapewa lugha kali, ule ugonjwa unaongezeka zaidi. Lakini mgonjwa akifika pale akapewa lugha fulani, ile lugha ile wanasema medical language, hata kama alikuwa anaumwa sana, nafikiri angalau anapata relief. Umeshalifanya kazi hili kwa upande wa watumishi wetu wa watumishi wa afya kwenye hospitali zetu za umma kwa Dodoma? Yes.
Ndugu mtangazaji, mimi nakushukuru sana. Umegusa eneo ambalo ni muhimu sana kwa sababu linagusa uhai wa binadamu.
Yes.
La kwanza, naomba tu ni mtu yote ambaye ananisikiliza.
Yes, kabisa.
Dawa kubwa ya mgonjwa ni kauli.
Yes.
Kauli ya mtoa huduma. Amempokeaje yule mgonjwa? La pili, uwezo wa mtoa huduma kumsikiliza kwa makini mgonjwa anachohitaji ni nini. Alafu baadaye vitu vingine vya kitaalamu vitaendelea. Lakini la kwanza umempokea vizuri, umemsikiliza vizuri, alafu baadaye utaalamu wako unaendelea. Kwa wazungu wanasema, au kwa Kigogo wanasema ni customer care.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo hilo ndio ambalo ndo nikisema tunatoa huduma bora ni pamoja na lugha, matendo, makaribisho yawe mazuri.
Yes.
Sasa natumia neno la uzuri. Uzuri ni kitu ambacho ni hisia, ni feelings ya mtu. Yawezekana kuwa tukatofautiana katika kupokea ule uzuri ambao umepewa na mtu. Lakini pili, kuwa watoaji uzuri hawa tunatofautiana. Kwa hiyo hatuwezi kulingana kusema kila mmoja ametoa uzuri katika kiasi gani.
Yeah, ni kweli. Yeah, ni kweli.
Kwa hiyo malalamiko katika eneo lote la kutoa huduma, mimi nakiri kuwa yawezekana yakawepo, lakini sio malengo ya mkoa wa Dodoma.
Okay. Okay.
Tumeshasema tunataka kutoa huduma bora kwa kila Mtanzania. Sasa sekta hii ya hospitali, kwa sababu ya wingi wa wateja, wakati mwingine tuna watoa huduma wachache. Yawezekana kuwa wakati unatoa huduma ukapitiwa, katika maana kuwa ukamchelewesha mtu kumpa huduma wakati unamtoa huduma mtu mwingine, kwa yule akakasirika kuwa umemchelewa kumsikiliza. Kama nilivyokuambia kuwa umsikilize, umpokee, umpe huduma.
Yeah, ni kweli.
Lakini kama kuna watu ambao wanafanya maovu wakati wa kutoa huduma, sisi hapa nilitoa maelekezo kwa mganga mkuu wa mkoa afanye supervision ambazo ni za kushtukiza.
Okay.
Na tulijipanga hivyo katika kila wilaya tuliunda timu. Kwa hiyo tulikuwa tunatembea kipindi cha mchana na hata kipindi cha usiku, muda wowote ule kwenda kuangalia ubora wa huduma zinazotolewa.
Yes.
Na tulitembea sio kwenye hospitali tu za hizo kubwa, hapana, Hata zahanati, hata vituo vya afya, hata hospitali kubwa, mpaka rufaa, mpaka ya Benjamin Mkapa tulitembelea.
Yes.
Lengo ni katika kuambia jamani, muwe tayari kutoa huduma kwa mtu yoyote bila kuangalia cheo chake, hadhi yake, ukubwa wake, muonekano wake. Huyo ni mgonjwa, apate huduma inayotakiwa. Na pale ambapo tunaona kuna changamoto ya utoaji wa huduma, hatusiti kwanza kutoa elimu, kumkumbusha yale ambayo anatakiwa afanye, lakini kama ni jambo la kinidhamu then tunashughulika nalo. Kwa sababu kuna taratibu za kinidhamu ambazo tunashughulika na mtu yoyote ambaye anakiuka taratibu za utoaji huduma hospitalini.
Kuna baadhi ya maeneo tumekuwa tukisikia kuna kupishana kwa kauli na mitazamo pia baina ya wakurugenzi na ma-DC. Dodoma hili umeshakutana nalo? Hebu kidogo, yes, katika wazi tu wa kawaida.
Yes.
And how do you handle it? Kwa sababu hawa wanatolewa rais wote. Hivi kwa uzoefu wako kama yani kwa uzoefu wako wa kitumishi wa umma, unapokutana na kesi kwamba mkurugenzi ni mteule wa Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa DC naye pia ni mteule wa Mheshimiwa Rais, wanapogongana kimtazamo, wakatofautiana kiutendaji, how do you handle this big case ya namna ile? Hata kama hajatokea pia. Karibu sana.
Jambo la kwanza, ninashukuru tu kuwatokea nimefika na nimepitia ripoti au taarifa mbalimbali ambazo watendaji ambao walikuwepo nyuma wamefanya.
Ndio. Ndio. Yes.
Mimi binafsi yangu mpaka saizi na miezi 8 katika ile ofisi, lakini sijapokea na sijaona mgongano wa kimawazo kati ya mkurugenzi na mkuu wa wilaya au mkuu wa wilaya na mtu mwingine ambaye wote ni wateule wa rais.
Yes. Yes. Yeah, ni kweli.
Ni kitu ambacho ninachokifahamu ni uelewa wa kufahamu kila mmoja ana majukumu yake ambayo Mheshimiwa Rais anamwakilisha katika nafasi yake. Sasa mwingiliano huo hauwezi kuwepo endapo kila mmoja anafanya shughuli zake.
Exactly. Na anatamani mipaka yake ni ipi? Yes.
Lakini kwenye majadiliano pale unavyoona kuwa unavyojadili jambo ukatoa mawazo yako, mtu mwingine akayapinga au akachukua ndivyo sivyo, ule huwezi kuita mgongano. Hapana, ni majadiliano inayoonyesha taaluma ambayo kila mmoja anaeleza kulingana na anavyoelewa lile jambo. Lakini mwishoni tunakubaliana sasa, jamani, kutokana na majadiliano haya msimamo wa mkoa ni huu au msimamo wa jambo hili ni hili.
Ni huu, okay.
Na uzuri mwenyekiti wetu ambaye ni kiongozi wetu mkuu wa mkoa, hilo analiruhusu katika maana tujadili.
Mkoa, yes.
Sasa tusipojadiliana, unajua pale hakuna afya. Lakini hakuna ugomvi wa mtu na mtu au nini. No, wateule wa rais wanajitambua na wamepewa maelekezo ya kazi ambazo wanasimamia. Na mimi binafsi yangu kwa sababu ni msimamizi, kila mmoja anajua eneo lake la kufanya kazi.
Lakini tufanye kama Dodoma jambo hilo halipo kabisa.
Ndio.
Kwa uzoefu wako ulionao wa kiutumishi wa umma, unadhani nini huwa kiini cha ugomvi wa mkurugenzi na DC?
Ndio.
Hata kama Dodoma hakuna, lakini wewe due to your experience yako unadhani huwa ni nini? Kwa nini DC na Dedi wagombane na watu wanajenga nyumba moja?
Mtangazaji hapo naona
Tumeona ni maeneo mengi, nazungumza uzoefu wako. Yes.
ndio nasema hivi. Nakumbuka Mheshimiwa Rais kwa siku moja au mara moja mara mbili ameshawahi kusema afurahishwi kuona watumishi, viongozi, wateule wake wanagombana.
Yes. Kabisa.
Na amesema kuwa mara nyingi akiona hivyo huwaga anawatoa wote.
Okay.
Mara nyingi alikuwa anasema hivi. Na alikuwa anatoa tu mifano, unaona kuna sehemu nyingine labda waziri na katibu mkuu au mkuu wa mkoa na ras au huko mkurugenzi na nani. Alikuwa anazungumzia.
I generalize, yeah.
Lakini mimi ninachokijua kama experience ni mgongano tu wa mtu kuingilia shughuli ambayo sio ya kwake au mtu kumpa maelekezo ambayo hayatekelezeki.
Yeah, yes.
Yaani mwingiliano, na mimi ninazungumzia mtu ukijua kazi yako ni hii na mipaka yako ni hii. Ukivuka kumpelekea yule kule, yule akiwa na busara kama hayana madhara anaweza kuyatenda. Lakini kama ni maelekezo ambayo yana madhara kwa umma, hususan kwenye utendaji wa watumishi au matumizi ya fedha au madaraka.
Nadhani hapo ndo kwenye kiini matumizi ya fedha.
Sasa hiyo ndio teleze vizuri mwenyewe kama kuna kiini. Ila mimi najikita kueleza tu maana ya sehemu nyingi nyingi.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Kama nilivyokuambia, nazidi kusisitiza kuwa kila mmoja ana majukumu yake.
Yes. Yeah.
Ukivuka, mfano kama mimi binafsi yangu, kama ukifika kwenye eneo ambalo mimi natakiwa nilifanye, alafu nikakuona mwenzangu uko unalifanya na unalifanya vizuri, mimi nitakushukuru sana kwa sababu umenisaidia kufanya jukumu langu.
Lakini ukifanya vibaya wakati unatenda na kuacha, kwa sababu siwezi kuingilia kwa sababu upo kwenye hatua ya kutenda. Lakini baadaye nitakuja kukumbushana mimi na wewe. Waga nakuja tu nakwambia bwana, pale umefanya vizuri, lakini ungeweza kufanya vizuri ungefanya 1 2 3.
Tatu. Ndio.
Lakini si kwa lengo kusema mbona umeniingilia. Lakini tatizo ni nini? Unaona? Na anafanya vile ukimsoma wala kuwa na nia mbaya kuwa anataka kukushusha wewe au kufanyaje. Alijikuta tu kuwa ameziba gepu wakati wewe haupo, kuwa amefanya. Kwa hiyo mimi kwangu sioni tatizo lolote, lakini tu kuwa angalia unavyofanya, utumie sheria, utumie kanuni, utumie miongozo na taratibu zote jukumu lile.
Na utaratibu. Okay. Ndio.
Usije kutoa maelekezo ambayo wewe ustahili kufanya, si ndio?
Ndio.
Lakini kumkemea tu mtumishi amefanya kazi, bwana wewe bwana, mbona hii jambo mfanye ndivyo sivyo? Mimi wewe ungetakiwa ufanye moja mbili, yani kama kwenye jamii kule. Sasa hivi mila na desturi zetu hizi na maendeleo yetu haya, tunajikuta hata eneo la malezi tunajikuta tunamwachia mzazi aliyomzaa tu yule mtoto.
Jamii haihusiki kabisa.
Jamii haihusiki, kitu ambacho sio kweli.
Sio kama zamani ilikuwa ni mtoto wa familia moja ni mtoto wa kijiji chote.
Ukimwona ndio.
Ndio.
Kwa hiyo hata kwenye kazi hivi hivi unamkuta mtumishi mwenzako anakengeuka.
Yeah, yes.
Kwani ukimwambia bwana 1 2 3, hata kama wewe sio katibu tawala, lakini ulichokieleza kinamsaidia yule. Sasa umemwingilia majukumu ya katibu tawala?
Hapa.
Hapana.
Ndio.
Hapo umemsaidia kufanya jukumu lako.
Tukielekea mwisho mwishoni kabisa.
Ndio.
Kuna baadhi ya watu hata kama haujachokoza kwenye maofisi haya bado ni shida tu. Wewe ushakutana either boss wako ama mtu wa chini yako, yani tu complicated kufanya naye kazi, pengine ofisi ya waziri mkuu kule au ofisi ya mambo ndani. Hujakutana na watu ambao of course kimamlaka inawezekana yani ni ngumu kufanya nao kazi katika eneo hili husika. Hujakutana na changamoto, yani kifupi ni kwamba hujakutana na changamoto yoyote ile kiutendaji na kazi, yani na watumishi wenzako wa umma, ni kawa kidogo ngumu kwenye safari yako ya watumishi wa umma. Hujakutana na changamoto yoyote katika kwenye eneo hili?
Kusema sijakutana nayo itakuwa nadanganya.
Yes. Yeah.
Ila ukikutana nayo ni baraka.
Kwa nini Baraka?
Kwa sababu mimi binafsi nimepitia kwenye mazingira mbalimbali. Na naanza tu mifano tu ya kawaida.
Yes.
Wewe dhahabu si unaijua bwana?
Ndio.
Inavyochimbwa dhahabu si unajua inavyochimbwa?
Mimi mtu wa Geita kabisa leo.
Si umeona jinsi inavyochimbwa dhahabu?
Mpaka ichomwe kwenye
Ndio. Na ukishaichimba maana yake jinsi unavyoichoma mpaka inakuja kupata dhahabu yenyewe. Si ndio?
Yes.
Ndio siku zote ilivyo. Pale penye ugumu ndipo akili inavyotakiwa itumike ili uweze kutatua ule ugumu usonge mbele. Ndio uimara wa uongozi unavyotakiwa pale.
Ndio.
Mimi binafsi yangu naogopa sana urahisi kwenye utendaji.
Soft
Kwa sababu najua urahisi mara nyingi unakupelekea kudumaa kiakili, kudumaa kiutendaji, hatima yake utafanya kazi kimazoea, hatima yake ufanisi unapungua. Kesho yako unaiona kama ya jana. Kesho kutwa yako unaiona kama juzi. Si sawa. Lazima kesho yako iwe bora zaidi. Sasa haiwezi kuwa bora zaidi, lazima brain ifanye kazi. Hilo moja. Sasa ili unavyozungumza swala la watu kukutana, kwanza ufahamu Mungu ametuumba tofauti. Kuna watu wana personality tofauti. Personality nikimaanisha kuna ila haiba za watu.
Haiba.
Achana na elimu yake aliyokuwa nayo, achana maarifa yake, lakini haiba anayeitumia katika kuexecute zile activities zake tunatofautiana. Kwa kuna wengine, mfano kama mimi, ukinikuta nazungumza, unaweza kunizungumza kama mimi nazungumza kiukali sana.
Yani kumbe hivyo ni
Lakini ukinizoea pale mimi ndo natabasamu. Yaani ule ndio uzungumzaji wangu. Lakini kwa mtu wa kwanza akiniona tu ataona, huyu mbona bosi mbona anafoka foka namna hii. Lakini ukiishi na mimi ukitoka, bwana huyu ndo ongea yake. Unaona?
Yeah, ni kweli.
Haya, wengine utakuta ni wapole, yani ni wapole. Unaona? Mpaka unasema yani mimi bwana naogopa hata kwenda kwa bosi, nikaa namuonea. Yaani namwambia kitu naona ananiangalia tu. Lakini kumsingi anakusikiliza na baadaye atakupa maelekezo au la, atatatua tatizo lako. Lakini wengine wako sharp. Yaani wewe hujaanza, hujamaliza, yani umeanza kujitambulisha mimi Juma fulani, unajua shida yangu, hiyo nishaijua. Kuna hiki na hiki. Kwa hiyo kila mmoja ana tabia yake. Mwingine ni msikivu. Anakaa pale ni mcheshe karibu, anakusikiliza wewe, yaani hata kama wewe ukizungumza vitu ambavyo havipendezi, lakini anakusikiliza tu, anakuitikia. Sasa hizi tofauti hizi lazima uzijue wakati unatumikia utumishi wa umma. Ukiwa mdogo, ukiwa mkubwa, lazima utambue. La msingi wewe kujitambua. Ukiweza kujitambua wewe, itakusaidia sana kuishi na mtu mwingine.
Usilazimishe mtu mwingine abadilike ili awe kama unavyotaka wewe. Kwenye maisha hiyo hakuna. Wewe kinachotakiwa tu angalie hivi yule jinsi alivyo vile, mimi natakiwa nifanye nini niweze kuishi naye. Na yule akifanya vile, akikuona wewe na yeye, yani filosofia na yake akifanya yule na yeye akutambue, mtakutana somewhere ambako mnafurahiana katika maana mna compliment each other. Unaona? Lakini kama kuna mapungufu mna supplement each other. Katika maana gani? Kuwa yale madhaifu yangu yule ni fursa kwake, katika maana kuwa anaboresha yale madhaifu. Kama mimi ni mpole, sasa yeye anaangalia upole wangu mimi unaathiri wapi? Kwa yule anatekea. Kwa mfano, nakupa tu mfano huu. Unaweza kukutana shuleni, natoa mifano ya shule kwa sababu mimi basically nilikotokea huko ni mwalimu, degree yangu ya kwanza mimi ni mwalimu.
Okay.
Unaona, unajikuta headmaster ni mkali, second master ni mpole. Au headmaster ni mpole, second master ni mkali.
Okay.
Ile ndio inaitwa principle of complementarity. You complement each other.
No, of course.
Unaona? Kwa hiyo ukisema kuwa sasa naanza kupambana na tabia za bosi wangu, kuna kitabu anaita The 48 Laws of Power.
Laws.
Nenda kaangalia principle namba 1.
Robert Greene.
Unaona? Lazima know your master, don't outshine your master.
No, of course. Robert Greene.
Kabisa.
Yeah, yes.
Kwa hiyo hayo ndio nitakueleza.
Yeah. Matatu mafupi sana.
Ndio.
Mafupi sana. La kwanza, vijana mnaonyeshaje fursa za maendeleo Dodoma? Vijana wa mkoa wa Dodoma mnaonyesha vipi fursa za maendeleo? La kwanza, fupi sana hilo. Yes.
Yeah, asante sana. Sijui kama nitajibu kwa ufupi, lakini kuwa sisi tunatambua kwenye sensa ya mwaka 2022 vijana ni wengi sasa hivi, zaidi ya 40% wako ni vijana.
Yeah, sawa kabisa, yeah.
Na hao watu wote hawa utawakuta mashuleni au wamemaliza vyuoni muda sio mrefu, wanahangaika.
Oh, yes. Yeah.
Lakini ukiangalia ukuaji wa sekta za kiuchumi unakuwa mkubwa sana, hususan Dodoma. Sisi Dodoma hapa 72% ya wakazi wa Dodoma ni wakulima, wanafanya shughuli za kilimo. Na ndiko Mheshimiwa Rais sasa hivi amewekeza fedha nyingi sana kwenye kilimo. Ameongeza bajeti kubwa, sasa ana trilioni 1.2 na plus amewekeza kwenye nini?
Oh.
Kwenye kilimo. Kwa hiyo unajikuta kuwa vijana wengi Dodoma hapa wamepata fursa ya kwenda kwenye nini?
Yes.
Kwenye sekta ya kilimo.
Ya kilimo, yes.
Sisi tuna mabwawa ya kuwezesha kilimo cha umwagiliaji zaidi ya 9 hapa Dodoma.
Ndio.
Ya mengine yashaanza kujengwa na mengine yatajengwa, lakini 9 yanajengwa. Lakini hapa Dodoma tunawahamasisha vijana wetu kwa vikao vya msingi. Kuna hitaji kubwa la horticulture, agriculture hapa. Matunda, mboga mboga hapa, kwa sababu ya population iliyopo hapa inahitaji hiyo mfumo.
Mboga mboga, yes.
Kwa hiyo watu wengi wanajiwekeza kwenye nini? Kwenye bustani. Lakini lingine ni mkoa pekee wenye soko la wamachinga lililofanya vizuri Tanzania mzima hii. Ni hapa Dodoma. Vijana wengi wako zaidi ya 3,000 wako pale wanafanya biashara. Katika maana gani? Kuwa vijana wengi hawa tunawahudumia kwa kufanya biashara katika lile soko. Lakini pia tuna platform ya kuweza kuongea na hao vijana. Vijana wa bodaboda tunaongea nao, vijana wa machinga tunaongea nao, wote hawa kuambia fursa zilizopo.
Zope.
Kuna maendeleo mengi ya ujenzi Dodoma yanafanyika. Mji wa serikali unajenga, lakini watu mbalimbali wanafanya nini? Wanajenga na makampuni wanajenga. Kwa vijana wengi wamejikita kwenye ujenzi. Lakini tunashukuru pia uwepo wa hivi vyombo vya usafiri.
Ujenzi, yes.
SGR imesaidia sasa hivi sekta ya usafirishaji na uchukuzi ni kubwa kwa vijana. Kwa hiyo hatuna mgogoro mkubwa, na ndio maana ukiangalia sehemu kubwa ya Tanzania hii kama una migogoro ya vijana, Dodoma hujawahi kusikia. Wakiwa na jambo, mama anafikika kirahisi, Mheshimiwa Rosemary Staki Senyamule wanakuja pale wanaongea naye, kesi inaisha. Kwa hiyo mimi kwangu vijana ni Dodoma waje, na tunahitaji wengine waje zaidi, kwa sababu wakija wengi ndio tunapata changamoto na tunaendelea kufikiri zaidi tuwawezeshe vijana hao kwenye sekta ya kilimo, sekta ya uchukuzi, na sekta ya usafirishaji, sekta ya ujenzi. Unaona, sasa hivi Dodoma hapa tumeshaanza kualika watu mbalimbali waje kufanya exploration ya madini. Kwani najua kutakuwa na ajira nyingi kwenye madini. Kwa hiyo hayo ndio naweza kusema kuhusu vijana wetu
Serikali za mitaa imejiandaa vizuri, serikali za mitaa.
sana.
Make kesho ndo kampeni zinaanza nchi nzima.
Ndio. Ndio.
Alafu tarehe 27 ndo kipenga chenyewe, ndo siku yenyewe kilele. Dodoma.
Kwanza nikwambie kuwa Dodoma ni fahari ya Watanzania. Kauli hii sio imetoka Kwa kubabaisha, hapana. Ni kauli ambayo imebuniwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ikapelekwa kwenye vikao vya kimkakati ikiwemo RCC, Baraza la Ushauri la Mkoa, ikaridhiwa, inatumika.
Yes. Yeah.
Ni ukweli kuwa Dodoma lazima tuifaharishe Tanzania hii kwa kufanya vitu kwenye standard. Ndiyo maana kwenye zoezi la uandikishaji Dodoma sisi tumekuwa wa nne katika
Mwitikio.
mwitikio. Unaona, tumeandikisha kwa zaidi ya asilimia 100 na 100 plus, tulikuwa 104. Unaona, ambapo kimsingi jiji la Dodoma lenyewe ndio limekuwa la kwanza kwa taifa mzima hii kuandikisha vijana wengi. Na sasa wewe unafahamu ukiniambia tumejiandaaje kuwa vijana wengi wanaishi Dodoma, kwa data hizo unaweza kujua sisi tumejiandaa vizuri. Lakini uelewe kwa nini vijana wamejiandaa vizuri. Tumemuitikia sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa tarehe 6 ya mwezi wa 4 mwaka 2021 Dar es Salaam saa 6 mchana, Mheshimiwa Rais alisema, watumishi wangu wote na viongozi wa umma na serikali, nendeni mkawasikilize wananchi, mtatue kero zao.
Ndio.
Ndiyo maana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alipofika hapa akamwambia, lazima tukae kwa pamoja tuitikie maelekezo ya Mheshimiwa Rais ambaye anarudia mara nyingi nyingi, tukatatue. Ndio wakatengeneza kero ile, yani kauli mbiu ya kusema kero yako wajibu wetu. Kwa hiyo ofisi ya mkuu wa mkoa imekuwa ikitekeleza kauli hiyo kwa kusikiliza kero kuanzia ngazi ya kata mpaka kijiji. Kwa maana yake sasa ngazi ya kata, mtaa mpaka mkoa. Maana yake nini? Watanzania wengi ambao tunaishi Dodoma wameridhika na utendaji wa serikali ya awamu ya 6 Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tulivyowaambia jamani, uchaguzi wa serikali za mitaa ndio sauti ya Watanzania, wakasema ngoja tukachague viongozi wetu waweze kusikiliza kero zetu, watatue kero zetu. Ndio maana siku yetu ikawa rais. Jamani, mama aliyofanya mambo mengi kwenye afya, kwenye elimu, kwenye barabara, kwenye kilimo. Leo hii viongozi ambao walikuwa wanasimamia fedha zile zote zile ndio hawa tunaenda kuwachagua. Mkiwachagua watu ambao sio makini watashindwa kuleta maendeleo katika mitaa yetu. Ndio maana vijana wengi na watu wengine wote wakajiandikisha kiasi kubwa. Kwa hiyo mimi wito wangu ni mmoja tu.
Yes.
Kujiandikisha ni kama kupiga chenga. Unapiga chenga kama ufungi, yale yale.
Kwamba
Unaona, sitaji timu hapa, lakini nazungumzia tu kuwa unaweza kuingia kwenye matatizo kuwa hujafanikiwa malengo. Kwa hiyo kupiga goli sisi ni kupiga kura siku ya tarehe 27 ya mwezi wa 11 mwaka 2024. Kwa hiyo ni hamasa kwangu kwa mtu yeyote aliyojiandikisha jiji la Dodoma, mathalan sehemu yoyote Tanzania, jamani sio dhambi, nendeni mukapige kula kumchagua kiongozi atakayesimamia maendeleo katika mtaa wako, kijiji chako, kitongoji chako, lakini ulinzi na usalama, kukuwakilisha wewe kwenye vikao vya kimkakati na kupeleka mawazo yako huko juu kwa ajili ya maendeleo ya eneo lako. Nenda kapiga kula kwa ajili ya kumchagua kiongozi wa serikali za mitaa. Ni wito wangu huo tu.
Malizie, ukipewa vitu na mtu vizuri, unashukuru.
Ndio.
Mheshimiwa Rais katoa vitu vingi sana Dodoma. Tafadhali neno lako kwa Mheshimiwa Rais. La shukrani.
Sijui nianzie wapi kwa sababu maneno yangu sijui kama yatabeba hisia za furaha na shukrani kwa wana Dodoma.
Wote uwanja wako. Yes.
La kwanza, Dodoma hapa zaidi ya kufanya mji huu uwe wa kitalii, utalii wa majengo, ametuwekea heshima ya kutujengea makao makuu ya nchi hii, hasa mji wa serikali kwa majengo yaliyopo kule zaidi ya 23 na taasisi zake ziko kule.
Serikali.
Ukienda kule utaona thamani kubwa ya zaidi ya bilioni 700 zimekaa kule zinajenga jengo mji wa serikali. Lakini Dodoma hii ameifanya iwe fahari kwa sababu ya miundombinu ya kimkakati aliyowekeza hapa. Kuwa ring road ameweka, uwanja wa ndege wa kimataifa ambao yani huwezi kulinganisha na mji mwingine wote Tanzania hapo, ambao unajengwa kule Msalato. Mungu saidia, mwezi wa 12 au wa kwanza tunazindua, kunaanza kutumika.
Okay.
Lakini kumbuka tuna makao makuu au mahakama iko hapa.
Mais kubwa sana.
Imejengwa jengo kubwa ambalo ni zuri kuliko majengo mengine yote yako pale. Mheshimiwa Rais tumwambie nini? Lakini angalia standard gauge ambaye amefanya Dodoma sasa iwe active kwa kutuletea nini train hapa 4 kwa kila siku. Lakini angalia upatikanaji wa huduma zilivyokuwa Dodoma sasa nyingi, hoteli zinakwenda juu sasa hivi. Sasa hivi hapo tuna nia yetu mpaka kufikia 2027 tuwe na 5 stars zaidi ya 10 hapa Dodoma.
Okay. Oh.
Hizo fedha zote hizo Zimeletwa hapa kwa sababu mahusiano mazuri ya Mheshimiwa Rais na wadau mbalimbali. Lakini angalia kuwa Mheshimiwa Rais anaongea na mabalozi mbalimbali.
Yes.
Sasa hivi mabalozi wanakuja juu kwa ajili ya kuja kujenga ofisi zao kule Mtumba.
Okay.
Na wachache sasa kama balozi 4 hivi zimeshaweka sub office hapa Dodoma.
Yes.
Unaona? Kwa hiyo yote ni maendeleo ambayo Dodoma tunayo.
Yeah.
Lakini angalia kwenye sekta za kiuchumi za uzalishaji, hapa tunazungumzia biashara na ukuaji wa pato la mtu mmoja mmoja hapa Dodoma.
Yes. Yeah.
Dodoma umekuwa saizi ukilinganisha na miaka miwili mitatu iliyopita saizi.
Yeah. Yeah, yes.
Kwa hiyo ninazungumzia kuwa fedha na miradi iliyokuja Dodoma hapa ni mingi, ni mingi, ni ajabu.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo sisi tunaendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais kokote kule ulipo. Najua kuwa unachokifanya ni kwa sababu ya mapenzi mema uliokuwa nayo kwa Watanzania. Lakini sisi tunajivunia kuwa makao makuu hii unaitendea haki kwa sababu inakuwa inafanana na nchi yetu. Dodoma ndiyo fahari ya Watanzania. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais.
Mwisho kabisa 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 kabisa, kutoka walimu, kutoka kwa mwalimu hadi katibu mkuu, ofisi ya waziri mkuu, hadi katibu mkuu wizara ya mambo ya ndani. Unajua kuna ding ding sana, yani mwalimu hadi katibu mkuu, ofisi ya waziri mkuu. Hapa kuna jasho, kuna sometimes hebu kidogo kitaaluma ni mwalimu, lakini pia kabla ya utumishi wa ofisi nyingi za serikali ulikuwa nani?
Mimi nadhani hiyo
Ni nani? Yani yes, of course, yani tumfahamu vizuri Muya kabisa, ni nani Muya?
itakuwa ni ajenda nyingine, siku nyingine, lakini ninajivunia kuwa nimepata malezi kwenye dini.
Lakini yeah. Yeah.
Mimi nimekuwa kwenye dini.
Okay.
Nimekuwa kwenye seminari zaidi ya miaka 17 seminari, nilibakiza miaka miwili na nusu hivi kuwa padre, lakini hiyo ilikuwa ni mpango wa Mungu alionileta.
Oh, okay. Well, ni kweli.
Baadaye nikasomea digrii ya kwanza ya taaluma upande wa ualimu, lakini ndani ya utumishi wangu serikalini miaka 9 niliweza pia kujiendeleza na nikafanya digrii yangu nyingine ya sayansi na usimamizi wa mazingira kutoka University of Dar es Salaam.
Walimu ndio. Okay. Okay.
Lakini baadaye nilibahatika katika kufanya ndani ya utumishi wa umma nikasoma tena utawala na usimamizi wa biashara, huku tunasema nini, MBA, Masters of Business Administration, Corporate Industry nimefanya.
Okay. Administration, yes.
Lakini nilikwenda kusoma kidogo nje Sweden, nilifanya pia postgraduate ya utawala, lakini pia nilikwenda kwenye public health kidogo, nikasoma soma kidogo kule.
Okay. Okay.
Lakini sasa sijui niendelee vipi. Lakini vinginevyo kuwa baada ya kutumikia ualimu kwa muda zaidi ya miaka 9, lakini niliingia kwenye private sector nikafanya miradi mingi ya local na international ndani ya private sector.
Ndio, like, yeah. Oh, okay, ndio. International, yes. Hongera sana.
Lakini pia nimetumikia serikali yangu sana katika eneo la usimamizi na utawala hususan mazingira.
Hongera sana.
Lakini baadaye Mheshimiwa Rais ikampendeza nikawa naibu katibu mkuu ofisi ya waziri mkuu, baadaye wizara ya mambo ya ndani, na hatimaye leo hii nasimamia mkoa huu upande wa utawala.
Okay. Yes, kabisa. Hongera sana.
Mungu ni mwema.
Yeah, mtazamaji wa Uhondo Online TV, mwisho kabisa wa kipindi cha The High Table, na leo tulikuwa na katibu tawala wa mkoa wa Dodoma, Mheshimiwa Kaspar Mmuya.
Asante sana.
Huyu ni bwana mcheshi sana isi. Nyuma ya kamera amesimama Fadhili Komba, naitwa Albert Masalu hapa Dodoma.